Na tunaaminiana sababu wote ni Simba.
Basi inshallah.
Yaani lengo letu moja tu ni kwamba tunahitaji Yanga, yaani kuanzia hii mechi ya Ruvu Shooting
Ndio.
yaani wasipate matokeo. Yaani matokeo yao ikiwa ni yawe ni draw.
Basi.
Yaani kwa mfano kama leo.
Bana, kunako dawati la sports leo tunakuletea video ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inaonyesha moja ya viongozi wa Simba Sports Club wakiwa kwa mtaalam ama kwa mganga ama kwa daktari wa mitishamba, naweza kuongea kwa lugha hiyo kwamba akiwa anafanya mambo fulani vile mradi timu ya Yanga iweze kukosa matokeo. Na kama uliweza kuisikia vizuri video hiyo, ilikuwa nasema kwamba wanachotaka wao mambo fulani yafanyike kwa mganga huyo, ili mradi klabu ya Yanga tena isiweze kupata ushindi wowote yule, badala yake iweze kupata matokeo ya draw. Vivyo hivyo kama tulivyoweza kuona kuanzia baada ile mechi yao walivyocheza Simba na Yanga kwenye ile dabi ya pale kwenye uwanja wa Mkapa baada ya kutoka suluhu. Mechi iliyofuata klabu ya Yanga iliweza kukutana na Ruvu Shooting, matokeo yakawa hivyo hivyo kwamba ni suluhu. Na mechi nyingine inayofuata ya tatu waliweza kucheza na Polisi na matokeo nayo ilikuwa ni suluhu. Kwa hiyo kitu ambacho tumeweza kukiona hapa, timu ya Yanga mpaka sasa imeshaweza kupata suluhu tatu ambao ni ya Simba kama Simba, Ruvu Shooting pamoja na Polisi. Ni maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuhusiana na video hiyo ambayo umeweza kuisikia kwamba klabu moja ya viongozi wa klabu ya Simba wakiwa wanajaribu kuyatengenezea matokeo klabu ya Yanga kwa mlango wa pili. Angusha komenti yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na video hii, au kwamba unaamini ya kweli kwamba matokeo ya sasa ya Yanga yanasababishwa na video hiyo au la. Angusha komenti yako kwa chini hivi alafu tutapita nayo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for listening.